Inatuambia watu sita wamefariki dunia na wengine tisa kujeruhiwa baada ya msafara uliohusisha naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kupata ajali katika eneo la Mapinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Hebu tazama.
Ajali iliyotokea majira ya mchana imehusisha lori la mchanga lililokuwa likitokea Bagamoyo kuelekea Bunju jijini Dar es Salaam kuparamia magari mawili yaliyokuwa kwenye msafara wa kamati ya utawala na serikali za mitaa na kusababisha vifo vya watu watano papo hapo na majeruhi 10 ambao ni wafanyakazi wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Waliofariki dunia ni Hilda Msele miaka 59, mkuu wa idara na uchumi, Makame Ali miaka 40, dereva wa TASAF, Halidi Hassan miaka 40, dereva wa mkurugenzi, Tusiime Ndunkuni mwanasheria wa wilaya, Ludovick Pallangyo ambaye ni mchumi na Juliana Msanga mhandisi wa maji wa wilaya ambaye alifariki baada ya kufikishwa hospitali. Naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jaffo, mganga mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Amiri Batenga pamoja na mashuhuda wa ajali hiyo wanaelezea hali ilivyotokea.
Na tulikuwa tunalenga tu kuona miradi ya maji na miradi mingine ya TASAF ya kuwasaidia watu kaya maskini. Bahati mbaya ndio tukapata ajali mbaya hii. Takriban nadhani watu si chini ya wanne kwa haraka haraka, lakini haijakuwa confirmed watakuwa wamepoteza maisha. Ni kweli ni ajali mbaya. Na tunasikitika kwa sababu ni msafara ulikuwa wa bunge. Lengo kukagua miradi, na mimi nikiwa waziri mwenye, naibu waziri mwenye dhamana katika sekta husika, na mimi kwa lazima niwepo kuangalia miradi na inaendaje na kutoa ufafanuzi.
Katika ajali hii iliyotokea leo tumeweza kupata majeruhi 9 ambao katika hao majeruhi 8 tumewapa rufaa kwenda Muhimbili na majeruhi mmoja ametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Katika majeruhi ambao wamepewa rufaa kwenda Muhimbili tunaye Ibrahim Matovu, huyu ni mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo. Juliana Msagaa ambaye ni mhandisi wa maji wa halmashauri. Tunaye Dorothy Njere ambaye ni mratibu wa TASAF wa wilaya. Tunaye George Mashauri ambaye ni mweka hazina wa wilaya. Tuna Amadus Mbuta ambaye ni mshauri wa TASAF. Tuna Julius Mwanganda ambaye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wa wilaya. Tuna Taulizo Halidi, huyu alikuwa ni mwananchi wa kawaida ambaye naye alikuwa safarini amekumbana na hiyo ajali, pamoja na Amari Mohamed, naye alikuwa ni mwananchi wa kawaida ambaye amekumbana na hiyo ajali.
Ile ajali mimi nimeiona kwa sababu mbele yetu kulikuwa kuna lori linakuja, nyuma ya lori kulikuwa kuna gari nyeusi. Ile gari nyeusi baada ya ile gari ya rider ambayo ilikuwa imekaa mbele, walijaribu kusimamisha zile gari msafara upite. Baadaye yule mwenye gari ndogo, nafikiri sio kuiona ile gari ya nani ya maskari, akaja aka overtake ile gari kubwa. Aliovertake gari kubwa akasimama ghafla baada ya kuona msafara. Kusimama ghafla, ile gari ya mzigo ikaja ikagonga ile gari ndogo.
Mimi nahisi labda kwa sababu hiki kipande ni cha mwendo kasi, labda wangejaribu kuweka vidhibiti vya mwendo, wangeweka alama zozote za onyo, kwa sababu kiukweli kipande hiki chote kinaruhusu mwendo kasi. Mimi naona tu serikali ingefanya kitu kama hicho.
Hii ajali naona uzembe mkubwa unafanyika hao jamaa wa malori hao. Huwa mara nyingi sisi tunapita hapa ndio inatokea mara kwa mara kunakuwa na matatizo na hao jamaa wanaendesha mwendo kasi sana.
Ni hii mara kwa mara inatokea ajali hapa, hata kutokana na ambayo liko dauni. Kwa hiyo mtu mwingine akitoka huku Bagamoyo mbio kwa Dar es Salaam, na wengine akitoka Dar es Salaam mbio kwa Bagamoyo, hapa katikati huwa kuna shida. Mara nyingi mnadhani madereva huwa wanakisia kwamba huyu nitamwahi au vipi.
Wajumbe wa kamati hiyo walikuwa katika ziara ya kikazi mkoani Pwani kukagua miradi inayotekelezwa na TASAF, ambapo kabla ya ajali hiyo Walikuwa wakielekea ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bagamoyo kabla ya kuanza kazi yao. Taarifa kutoka kitengo cha habari, elimu na mawasiliano, ofisi ya Bunge imesema kufuatia ajali hiyo iliyosababisha vifo na majeruhi, kamati ya Bunge imeahirisha ziara yake mkoani Pwani. Spika wa Bunge Bwana Job Ndugai ametuma salamu za pole kwa ndugu wa marehemu pamoja na majeruhi wa ajali hiyo.